Yes, Darajani1905, Mr. Darajani nipo hapa kukuletea mainfo, mataarifa, mauchambuzi, mahabari, na makila kitu yanayohusu Chelsea, na ni siku nyingine Jumatano tunakutana tena. Siku ya leo bana, kwamba nimekuwa siku nzuri, siku sio nzuri pia, yani kwamba ni kutokana na jinsi ambavyo tulivyomaliza siku ya jana. Jana tumecheza dhidi ya Brighton, tumetoka sare ya bila bila, sare ambayo kiukweli haikuwa na performance nzuri kabisa, na of course kwamba kila mtu hakufurahishwa na kile ambacho kilichotokea. Hatukutengeneza nafasi nyingi za magoli wala pia kwamba ni hatukuonyesha uhatari zaidi kuelekea katika sehemu ya ushambuliaji. Safu kwamba ni ushambuliaji jana kwamba nilikosa kwamba ni connection kubwa, kwamba nilikosa ule ni ukaribu na kwamba ninakuelewana, yani tulicheza sio vizuri kabisa. Performance ya jana haikuwa vizuri, yani ni afadhali kwamba ni hata ni tulivyocheza katika safu kwamba na ulinzi kidogo kulikuwa na unafuu, yani kulikuwa na kama vile na kabati fulani hivi, lakini kwa unafuu zaidi kuliko safu kwamba na ushambuliaji jana, kwamba ni tulianguka sana huko. Na nafikiri sitaweza kwamba ni kuchambua ni game vizuri sana, lakini kwa mtazamo wangu nafikiri pongezi pia ziende kwa Brighton. Walikuja na approach nzuri, kwamba nakatuzuia vizuri, na of course naweza kusema jana kwamba na deserve kuondoka na ushindi. Sisi kwamba ni tulicheza vibaya, yani hatukudeserve kabisa kwamba ni kuondoka na ushindi. Hata hiyo sare ambayo ni tulioipata, nafikiri naweza kusema ni sare ya yani kama vile ni kwamba ni tumeondoka na ushindi sisi, kwa sababu hatukustahili kiukweli. Walitengeneza kwamba ni nafasi nyingi, ingawa pia kwamba ni walikosa kwamba ni clinical wao wenyewe, walikosa kwamba ni umakini mbele ya goli, lakini kama wangetulia nafikiri jana kwamba ni ingekuwa siku mbaya sana kwa ishi kwamba na matokeo kwamba yasingekuwa vizuri sana kwamba ni kibanda yetu, ingawa pia positive kwamba ni tumerudi katika top 4, tupo nafasi ya 4 kwa sasa hivi, tumelingana kwamba ni alama na West Ham United, lakini tumezidiwa alama moja na Leicester City. Kwa hiyo kama jana tungeweza kwamba ni kushinda, ina maana tungepanda juu zaidi na labda kuwa juu ya Leicester City. Sasa nafikiri siwezi kwamba ni kuichambua sana game kwamba ni ya jana, kwa sababu si kwamba nilikuwa ndefu, lakini pia kwamba nilikuwa fupi, kwa sababu kilichotokea, yani habari kubwa kwamba nilo trend kwa sasa hivi, yani ni issue tu ya michuano hii mipya, michuano ya European Super League ndo imechukua nafasi kubwa sana, na kwamba yani imekuwa nikitazamwa sana na kufuatiliwa kweli kweli. Yani ndani ya siku tatu hizi nafikiri hakuna taarifa nyingine ya michezo ambayo ilo trend zaidi ya hiyo, yani ndio imechukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri mechi jana kwamba nilichelewa kuanza, kwamba ni kwa robo saa nzima, na sababu kwamba ni kuchelewa kuanza ni kutokana na mashabiki waliokuwa nje ya uwanja wa Stamford Bridge kuweza kuzuia mabasi ya wachezaji yasiweze kuingia kwa muda mpaka pale golikipa wa zamani ambaye kwa sasa ni anafanya kazi ya ushauri katika benchi la ufundi na bodi ya klabu ya Chelsea Peter Cech kutoka yeye na kwenda kwamba ni kuwatuliza mashabiki. Mashabiki walikuwa katika ile hali ya kuandamana kwelikweli, kwa sababu wamekuwa kwamba ni hawalizishwi na hiki kitu, na mwisho wa siku maandamano kwamba nakafanya kazi, naweza kusema hivyo kwa sababu mara baada ya maandamano hayo ikatoka taarifa kwamba Chelsea inaandaa mpango wa kujitoa, yani imekuwa ni official kabisa kwamba ingawa bado haijatangazwa rasmi na klabu, lakini taarifa ambazo zilizopo mpaka sasa hivi ni kwamba Chelsea inaandaa documents au kwamba inaandaa taarifa za kujitoa rasmi, kwa sababu ilishaingia kwamba ni mkataba, kwa hiyo huwezi tu kwamba ni kutoka kiolela holela. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi kutoka kwa waandishi wanaoaminika ni kwamba Chelsea imejitoa. Chelsea pamoja na klabu nyingine tano kutoka nchini Uingereza zimetangaza kujitoa rasmi katika michuano hiyo mipya ya European Super Cup. Nikitaja hapo ina maana Manchester City nao pia wametangaza kujitoa, Liverpool, Arsenal, Tottenham na Manchester United wote zimetangaza kujitoa, lakini pia Inter Milan pia wanatajwa kwamba ni kujitoa.
Klabu ambazo kwamba ni zinasubiriwa mpaka sasa hivi ni klabu kutoka nchini Hispania ambazo ni Barcelona, Atletico Madrid na Real Madrid ndio ambazo bado hazijajitangaza kujitoa, lakini kwa kiasi kikubwa inavyoonekana mpaka sasa hivi kuna uwezekano mdogo sana wa michuano hii kufanyika, haswa kwa msimu huu au haswa kwa sasa hivi. Klabu zimejitoa nyingi na viongozi wengi pia kwamba wametangaza ni kujiuzulu. Kiongozi kama wa Manchester United Ed Woodward kwamba amejitangaza kwamba ni kujiuzulu, nafikiri kutokana na hata kuwa kwamba ni katika sura nzuri sasa, yani alikuwa ni mstari wa mbele kuleta michuano hii mipya, alafu sasa mara ghafla timu kwamba ninatangaza kwamba ni kujitoa. Sasa kwamba ni unaangalia vipi tena ni wale ni mabosi zako kwamba na mwanzoni ndo nachokiona kwake. Lakini taarifa zilizotoka Chelsea kabla ni mechi ya jana, kwanza mwenyekiti kwamba wa Chelsea nikimaanisha Bruce Buck alikutana na wachezaji wa Chelsea na wakafanya kikao kuhusu michuano hii, walijadili, na baada ya hapo kwamba ni kilichofuata ndo maandamano, mashabiki kuandamana. Na kuna kitu kizuri pia nilikiona, shabiki wa kwamba na Liverpool pia kwamba alikuja na ujumbe nje kwamba ni uwanja kwamba ni Stamford Bridge, kwamba ni alikuja na ujumbe kwamba sasa hivi tofauti zetu tumeziweka pembeni, tunachokiangalia ni kunusuru soka, kwamba ni kunusuru mchezo wa soka. Sasa hiyo kwamba nilikuwa nzuri, na mwisho wa siku majibu yakatiki maandamano kwamba ni akajibu na kwamba ni kilichotegemewa na kwamba ni na watu wengi kwamba nikitokee, mwisho wa siku kwamba kikatokea. ESL kwamba ninaweza kusema kiofficial kabisa imekufa hapo. Sasa kinachofuata ni nini? Kwanza ni kabla sijatoka hapo, Roman Abramovich ndo ambaye kwamba alitoa go ahead ya Chelsea kujitoa katika michuano hiyo, na kwamba ninataarifiwa mwanzoni Chelsea wakati kwamba ninajiunga kwamba nina michuano hii haikuwa kwamba ninaingia kutokana na nish kwamba ni kipesa, yani kwamba ni kuhitaji kwamba ni pesa ndefu ambayo kwamba niliyokuwa inatolewa katika michuano hiyo, lakini lengo kubwa lilikuwa kuona klabu wenzangu vigogo wameshajitenga kuanzisha michuano yao, mimi ni nani, mimi nibaki peke yangu? Sasa ndio kwamba nikaamua kuingia huko. Sasa mara baada ya kuona kuna mapokeo negative, mapokeo tofauti kutoka nje kwamba ni kwa mashabiki, serikali na mashirikisho kwamba ni ya soka, Chelsea kwamba ni ndio kaanza ndio kufikiria sasa, okay, kumbe kwamba ni kitu sio kama ni tulivyotegemea kwamba ni kingepokelewa vizuri, kumbe kimepokelewa vibaya, kwa hiyo tujitoe. Kuanzia hapo Chelsea kwamba nikafikia uamuzi huo kwamba ni kujitoa, lakini pia kwamba nikishinikizwa kwa kiasi kikubwa na maandamano ambayo yaliyotokea jana kwa mashabiki kwamba ni wa Chelsea, naweza kusema hivyo kwa sababu klabu nyingine zilishaanza kwamba ni kuandamana, mashabiki wengine walishaanza kuandamana toka juzi, lakini mashabiki wa Chelsea ile official kabisa kwa uwanja kwa nje ya uwanja wa Stamford Bridge ilitokea jana tukio hilo. Kwa hiyo ikatoka go ahead, jamani, ni tujitoe, tajiri kwa maana akasema hivyo, na of course inaenda kuwa official muda wote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo naweza kusema michuano hii imeshapotea kwa staili hiyo. Sasa kuna kitu fulani hivi nilikuwa ninakifikiria jana, nikasema hebu kwanza nijaribu kushare nanyi guys. Nafikiri michuano hii lengo lake kwamba nilikuwa zuri kabisa, lakini sasa issue kwamba nilikuwa ni ugeni. Kuna ambao kwamba ni watakaosema nilikuwa nina support kitu hiki mwanzoni, na mimi mwenyewe nilikuwa kiukweli sielewi kwamba ni michuano hii, lakini baada ya kauli ya Florentino Perez nikaona ana pointi fulani hivi nzuri kabisa, kwa sababu kipindi kwamba ni cha corona kimekuwa kipindi cha majanga sana duniani, haswa katika masuala ya uchumi. Sasa klabu ambazo zinatumia pesa nyingi sana kwamba ni katika kwamba ni kujijenga, kulipa wafanyakazi wake, kwa sababu klabu kwamba ni kama Chelsea kwamba wafanyakazi wake sio wale ni wa uwanjani tu, yani sio wachezaji tu peke yake, yani ni taasisi kubwa, ni chombo kikubwa sana. Kwa hiyo kina watu wengi sana wanaoendesha maisha yao wakitegemea pale. Sasa mapato yamekuwa madogo na matumizi yamekuwa makubwa.
Na ukiangalia pia tena timu zinataka tena kujiimarisha katika kusajili, kwa hiyo zinahitaji hela. Sasa kwenye hela hapo ishi kwamba nikawa vipi, ikawa ndo hapo kuona tuanzishe michuano yetu. Sasa ugumu au kilichokuwa kinanitia wasiwasi, yani ni ile issue kwamba ni kama vile ni kwamba ni kuna ladha fulani hivi kwamba nitapotea, yani timu zote vigogo zikiwa katika ligi moja ni kitu kama vile yani tena kwamba ni kwa kila msimu kwamba unacheza na Barcelona, unacheza na Juventus, unacheza na Madrid, kwamba unacheza na Inter Milan kila msimu, isingekuwa kama vile yani kuna kaulaza fulani hivi kangepungua, lakini kwenye issue kwamba ni ya kuwekeza, yani nimekuwa ni issue ni kweli kweli. Alafu sasa nafikiri nia kwamba nilikuwa nzuri kiupande wangu mimi. Sasa nizungumze kiupande wangu mimi, nipo 50-50, nipo katikati. Yani UEFA hawatoi pesa hiyo kwamba ni ya kuvitosha vilabu, na kwamba ukiangalia kadri miaka kwamba inavyozidi kwenda ndipo soka linazidi kupanda thamani, ndipo wachezaji wanazidi kuwa ghali. Mchezaji mpaka mwaka kwamba ni 2011 wakati tunamsajili Fernando Torres, tulimsajili kwa rekodi ya pauni milioni 50, lakini leo hii tuna mchezaji klabuni amesajiliwa kwa paundi milioni 70, tena hashiki hata kwenye nafasi 10 ya wachezaji waliosajiliwa kwa hela ndefu. Kwa hiyo kwamba ni unaona kwamba timu nyingi sana zinawekeza pesa nyingi katika kujiimarisha. Sasa mapato yamekuwa madogo pia, zilikuwa kwamba zinahitaji pesa ndefu, na sasa njia pekee sio tena kwamba ni kubakia kwamba ni kwenye michuano ambayo si bado kwamba nimeonyesha haiwezi kutoa pesa hiyo. Sasa wakaona tuanzishe ligi ambayo itatupatia pesa ndefu. Ndio nachokiona mimi. Yaani nafikiri yani hapa issue kubwa lilikuwa ni issue kwamba ni ya kiuchumi tu. Kama ingetokea UEFA wangetoa pesa ndefu kama vile ambavyo michuano hii mipya kwamba nilivyotangaza kutoa pesa ndefu, nafikiri hakuna timu kwamba ningekubali ni kuingia ni kwenye michuano hiyo. Kwa mtazamo wangu mimi ninachokiona ni hiko. Kwa hiyo issue kubwa nilikuwa ni kwenye issue ni ya kuwekeza na issue ya wafanyakazi kulipwa. Klabu nyingi sana zimeingia kwenye madeni kipindi hiki. Klabu kama Arsenal kwamba ni ndio imefukuza wafanyakazi wake wengi kwa sababu timu haina mapato. Sasa kitu kama hicho. Kwa hiyo kwamba ni kwa mtazamo wangu nafikiri timu zilikuwa sahihi katika kujaribu kutafuta njia nyingine ya kupata kipato, lakini sasa issue ilikuwa wamejaribu kuleta kitu kipya ambacho kimekuwa against na karibia kila shabiki duniani, kila shabiki, kila kiongozi, mpaka waziri mkuu wa kwamba ni wa Uingereza, ni Boris ni Johnson sijui, kwamba amekuwa ni against nacho, ina maana sio kitu kidogo kweli. Kwa hiyo nafikiri yote mema, yote heri, tusubiri tuone, lakini kwa matokeo yao inamaanisha sasa Chelsea tutaendelea kuwepo katika ligi kuu Uingereza, tutaendelea kuwepo katika FA Cup, tutaendelea kuwepo katika kombe la ligi, lakini pia tutaendelea kuwepo katika michuano ya Ulaya, nikimaanisha UEFA Champions League ama kwamba ni Europa League, lakini huko tunawachia wale wa timu za chini, sisi tupo juu of course. Kwa hiyo huo ndo mtazamo wangu nafikiri, na huo ndo kauchambuzi kangu kadogo kuhusu mechi ya jana. Sare ya kwamba na bila kufungana imekuwa sio nzuri sana, yani sio nzuri sana kwa sababu hatujaonekana kudeserve kwamba ni kuondoka hata na matokeo hayo. Tulicheza chini ya kiwango sana jana of course, hasa kipindi cha pili hatukuwa vizuri kabisa. Okay, Mr. Darajani, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Lakini pia Instagram Darajani1905 and Facebook Darajani1905. Of course, Chelsea, the Blues, keep the blue flag flying high.